Baada ya kutandikwa kule Dar es Salaam kwenye dimba la Azam Complex mabao 5-1. Sasa wanasema kwamba hii itakuwa ni mechi ya kisasi. Hao ni Ihefu. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba wanakwambia kwamba wanaanzia pale ambapo waliishia. Wanafahamu kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ugumu ndani yake, hasa kutokana na namna ambavyo Ihefu amekuwa anacheza kwenye dimba la Highland Estate hapo Mbarali mkoani Mbeya. Sasa kwa upande wa mwalimu Robertinho hajaja na mabadiliko makubwa kwenye kikosi, hasa kutokana na kile kikosi ambacho alikianzisha pale kwenye dimba la Azam Complex, na amekuja na mfumo wake pendwa ambao amekuwa anautumia mara zote, mfumo wa 4-2-3-1. Mabadiliko machache kwenye kikosi, lakini kikosi ni kile kile, mfumo ni ule ule, hasa kutokana na namna ambavyo anaitazama mechi hiyo. Sasa kabla sijakwenda kukuangazia kikosi ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye majira saa 10 kamili, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicharito JR, karibu. Kwenye upande wa golini moja kwa moja yupo Beno Kakolanya. Tunafahamu Aishi Manula alipata majeraha kwenye mchezo uliopita, hivyo imekuwa ni ngumu kuweza kuanza kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu, baada ya kuliona hilo, amempa nafasi Beno Kakolanya aweze kuonyesha uwezo wake ambao aliokuwa nao. Tunafahamu ni golikipa mwenye ubora, pale ambapo anapata nafasi huwa anaonyesha uwezo wake upo namna ipi. Wakati huo pia kwenye upande wa beki ya kulia yupo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda tunafahamu bwana mdogo huyu amekuwa na wakati mzuri, hasa pia kwenye mechi iliyopita aliyopata nafasi kwenye dimba la Azam Complex aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Hivyo kama kawaida kwa upande wa mwalimu Robertinho anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa na msaada ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara atatumika kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Mmoja mchezaji ambaye tunafahamu uwezo wake, tunafahamu ubora wake, tunasema kwamba amekamilika kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu pia mchezo uliopita aliweza kuingia kipindi cha pili. Mchezo huu mwingine mbele ya Ihefu hapa Mbarali anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi moja kwa moja. Wakati huo Joash Onyango atakuwa akihusika moja kwa moja kwenye eneo hilo akisaidiana na Kennedy Juma. Tunafahamu kwamba hii ni combination ambayo si mara kwa mara ikicheza, lakini pia wakicheza wote kuna kitu hasa ambacho kinaongezeka. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kwa upande wa mwalimu Robertinho. Kwenye eneo la viungo wa katikati yupo Erasto Edward Nyoni. Pale Azam Complex alikiwasha kweli kweli, alionyesha ubora wake, alionyesha umahiri wake. Kwa hiyo huu ni mchezo mwingine ambao kwa upande wa mwalimu anaamini kwamba timu itakwenda kuonyesha uwezo wa hali ya juu kwenye eneo la katikati, hasa ule ufundi wa kupiga pasi za mbali kwa upande wa Erasto Edward Nyoni. Hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote, amekuwa na msaada kwelikweli, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye eneo la kiungo cha juu. Moja kwa moja Clatous Chota Chama atatumika kama nambari 10, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote, amekuwa na msaada ndani ya klabu ya Simba, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anatengeneza nafasi kwa ufundi zaidi. Wakati huo upande wa wachezaji wa pembeni Kibu Daniels atakuwa akitokea kwenye upande wa kulia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye kwa upande wa Robertinho anamkubali na anafurahia kile ambacho anakitoa, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akijituma wapo uwanjani. Hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, pia kwenye eneo la kushoto atakuwepo Pape Ousmane Sakho, ambapo tunafahamu kwa siku za hivi karibuni amekuwa aanzi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa upande wa mwalimu Robertinho anaendelea, amempa nafasi kwenye mechi hii dhidi ya Ihefu kuona ni namna gani ambavyo anaweza kaa na msaada kwenye kipindi cha kwanza. Lakini pia Jean Baleke, Jean Oto baada ya kufunga hat-trick kwenye mchezo uliopita, mchezo mwingine huu mbele ya Ihefu Kwenye dimba la Highland Estate anapata nafasi. Sasa huu ni wakati wake pia kuweza kuonyesha Ihefu kwamba hakuwabahatisha, bali kwenye kila mechi ambayo anacheza yeye ni mshambuliaji wa aina ya kiutofauti kabisa, kwamba ni mshambuliaji ambaye amekamilika kwenye kila idara. Kwa hiyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Kwa hiyo kikosi cha Simba mbele ya Ihefu, mambo yatakuwa yapo namna hiyo. Kwa upande wa mwalimu Robertinho, anaamini kwamba anakwenda kupata alama tatu na kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuendelea kupambania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.